Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan bado ana imani niwe kati ya wasaidizi wake katika ngazi hii ya wakuu wa mikoa. Mimi ninachomwahidi ni utumishi uliotukuka ili kufikia malengo ya nchi yetu na ndoto zake kama rais, kwa sababu yeye ndio mwenye ridhaa katika nafasi hizi, nani amsaidie wapi. Na mimi naamini anavyotupanga, lengo lake ni kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo kwayo serikali ilipata uhalali kwa wananchi itekelezwe kwa 100%. La pili, maono yaliyopo kwenye Vision 2025 ambayo tumebakiza takriban mwaka mmoja kufikia kilele yafikiwe kwa kiwango cha juu, ambayo yalizungumzia kuboresha maisha ya Watanzania kwenye nyanja nyingi. Lakini la tatu, nchi yetu kwa sifa yake kubwa ya kuwa kisiwa cha amani, nchi iendelee kuwa tulivu, wananchi wapate muda wa kutosha kufanya shughuli za kuwaletea maendeleo na shughuli zingine za kijamii. Ndugu zangu wakuu wa wilaya, viongozi wa vyombo na wote tulioko hapa, watendaji na kila mtu kwa nafasi yake, mimi niwashukuru sana kwenye mkoa wa Arusha kwa umoja tulionao. Tuimarishe huu umoja. Mwenyekiti wa chama amezungumzia baadhi ya maeneo ambayo tuna mafanikio, ni kwa sababu ya umoja tulionao, mshikamano tulionao. Na wala sisemi kwamba mkiwa na umoja maana yake hakutakuwa na kupishana. Hapana, binadamu hatukuumbwa hivyo, lakini tupishane kwa mambo ya msingi, kwa dhamira ya kutaka tufikie malengo, na wala tusichochee kupishana. Kama kuna fursa ya kukaa tukaelewana, tukapata mwelekeo wa pamoja, tufanye hivyo. Na nyinyi wote ni mashahidi, huku kote tulikofanikiwa si kwa sababu hatukupishana. Tulipishana, lakini mwisho wa siku tukagundua dhamira yetu ni moja, tukakubaliana, tukashikamana, tukaenda mbele. Sasa huo ndio mwelekeo wetu kama mkoa, kwa sababu tumeshaanza, basi tuendelee hivyo. Lakini wananchi vile vile, twende tukashikamane na wananchi, tuwasikilize, tuwasikilize, lakini vile vile tutatue changamoto zinazowakabili, kwa sababu kwa mwananchi wa kawaida serikali ndio kila kitu, viongozi ndio kila kitu. Akishindwa huku ataenda msikitini, anategemea hawezi kuzunguka huku serikalini akaenda msikitini akaenda kanisani akakosa jawabu. Hiyo ndio akili ya kawaida ya binadamu. Kwa hiyo wote tushikamane kwenye madhehebu, malaigwanani, viongozi wote wa kisiasa, watendaji wote, dhamira yetu iwe kupeleka mkoa wetu mbele.